Tazungumza hapa kama mbunge wa wananchi jimbo la Mbeya mjini. Tuko kwenye maandalizi ya maandamano ya amani kama ambavyo viongozi wametoa program pale, nafikiri mmewasikia vizuri sana. Ninachoweza kusema mimi tu ni kwamba Mbeya tuko tayari. Mbeya tuko tayari, wananchi wako tayari, hamasa na mwamko kwa ujumla uko vizuri. Tunachosubiri tu ni siku hiyo ifike ya tarehe 20 ili sisi nasi tuwe sehemu ya historia katika hatua hii ya maandamano ya amani. Tuna vitu ambavyo tunataka kuishinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kufanya ili kurekebisha mambo kadha wa kadha ya uendeshaji nchi. Kwanza kabisa, hali ya maisha imekuwa ngumu sana, wote tunafahamu. Vyakula bei ghali, sukari bei ghali, diesel na petroli bei ghali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba serikali imejisahau au inadharau wananchi kiasi kwamba haitaki kushughulikia au kuchukua hatua maksusi za kiuchumi ili kujaribu kurekebisha haya mambo. Sasa kwa kuwa hawataki kusikia, basi hawataki kusikia sauti za individuals, makundi makundi. Kwa hiyo sisi kama Chadema sasa tumechukua jukumu la kuorganize mambo haya, maandamano haya kwa niaba ya taifa, ili umma upate nafasi ya kupeleka ujumbe kwa serikali kwamba sasa wamechoka kuishi kwenye maisha magumu wakati potential za kuishi vizuri zipo katika nchi. Lakini pia tunajua masuala ya miswada ambayo imelazimishwa kupelekwa bungeni. Tunadai katiba mpya kupitia maandamano haya, lakini pia tunadai tume huru iliyo huru ya uchaguzi, sio tume huru ya kwenye bunge ambalo kimsingi wote tunajua linakosa uhalali 100% ya kuwawakilisha au kuwasemea wananchi wa Tanzania kutokana na lilivyopatikana. Waandamane kuja kukemea serikali kuwadharau, kusimamia masuala ya nchi, hali ambayo inapelekea maisha yao kuwa magumu. Sukari bei ghali, sukari kilo shilingi 5,000 leo hii, wakati miaka miwili iliyopita tu ilikuwa shilingi 3,000. Miaka minne iliyopita ilikuwa shilingi 1,200. Sasa hii hali tukiiacha kwa watu ambao hawana hisia na maumivu ya wananchi itaendelea kubaki hivyo. Sisi kama chama Chadema tumezungumza, wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali za binafsi zimezungumza, lakini serikali haitaki kusikia. Ndio maana nasema kwamba Chadema tumeona sasa kwa niaba ya taifa tu organize sauti moja ya umma yenye nguvu kupitia maandamano.
Kwa jina mimi naitwa Mawazo Wilson Mwanjala, mkazi wa kata ya Mwakibete Ivuma. Mimi ni msanii wa nyimbo za kiasili. Kilichonisukuma sana kama wenzangu, kweli bei kweli zimepanda sana, bei za sukari na uchumi naona kama unadidimia sana kwa kwenda chini. Na mimi kwa hiyo leo nimekuja kwa mwamko kwamba na wenzangu nitakuja kwa support hiyo tarehe 20. Kwa hiyo niko tayari na mimi tuwe kitu kimoja, tuisukume ili gurudumu.
Mwandishi wa habari, kwa majina anaitwa Yoram Seti Mbiela, ni mfanyabiashara na ni Mtanzania pia. Ndugu mwandishi wa habari, na mimi nimewiwa kuzungumza machache kama Mtanzania na kama mfanyabiashara mdogo. Kwa nini nataka nizungumze haya? Nazungumza haya kwa sababu gharama za maisha zilivyopanda. Na hili kwa nini nataka nizungumze kwa mirajili kwamba nataka nimshukuru Samia, Rais Samia, kwa sababu amekuwa rais ambaye sio msikivu kwa wananchi wa Tanzania. Kwa nini nasema sio msikivu? Kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi kweli kweli. Mimi kama mfanyabiashara leo hii ndugu mwandishi wa habari, ninapozungumzia mfanyabiashara inamgharimu biashara kwa sababu dola moja imefika 2850. Dola moja. Hii dola moja inamgharimu vipi huyu Mtanzania? Na ndio maana unakuta wafanyabiashara wengi tunalalamika. Leo hii unapoambiwa umeme hamna, alafu na serikali ya Samia haitaki kuwasikiliza Watanzania kuhusu umeme. Na tumesikia bunge linasema umeme mpaka mwezi wa 6. Sasa ukitaka ukijiuliza kama Mtanzania utapata jawabu kwamba kumbe umeme ni tatizo ambalo linasababishwa na serikali na kumbe wana uwezo wa kulidhibiti hili tatizo. Sasa kwa nini namshukuru Samia? Namshukuru Samia kwa sababu yeye ni rais ambaye alipaswa kuwasikiliza Watanzania na alipaswa kufanya immediate, yani kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Kama bunge linasema mwezi, yani umeme huu mgao wako utaisha mwezi wa 6. Nini maana yake? Majibu yake ni kwamba kumbe umeme ni tatizo ambalo linasababishwa na watu.
Na hili kwa nini nalisema hivyo? Kwa sababu serikali ya CCM imezoea kuyatengeneza matatizo alafu baadaye kuyatatua. Imewafanya Watanzania kama ni mazuzu, imewafanya Watanzania kama ni watu ambao hawaelewi. Leo hii zunguka kwenye maduka ya wafanyabiashara unakuta wanatumia majenereta. Jenereta linanunuliwa kwa gharama, ukanunue mafuta. Wakati huo huo bili ya umeme, bili moja, yani unit moja ya umeme ni shilingi 360. Sasa imagine mwandishi wa habari, jiulize kwa nini iwe hivyo na kwa nchi yetu hii yenye rasilimali ambazo zisingeweza kabisa kulitatua, yani ingekuwa limemalizika tatizo la umeme miaka 30 iliyopita. Sasa mimi kama Mtanzania ninawiwa kumshauri Rais Samia kwamba awasikilize Watanzania, ni sehemu ya watu ambao wanamtakia mema kwenye maisha yake. Hilo la maandamano, na mimi ni sehemu ya vijana ambao lazima tuandamane kufikisha ujumbe kwenye serikali, ambayo serikali ina wajibu wa kutujibu sisi Watanzania. Kama ambavyo umesema tuko Mbeya hapo, sawa? Sukari Zambia hapo, karibu na Zambia ambapo ukitoka Tunduma kwenda ng'ambo ni kilo moja shilingi 2000. Leo hii Mbeya tunanunua sukari kilo shilingi 5000. Nini tofauti? Na ndio maana unakuta serikali inatengeneza rushwa. Hii rushwa ambayo inaendelea mpaka sasa ni kwa sababu serikali yenyewe imekubali haya mambo yaendelee kutokea. Ingekuwa ni serikali inaweza kudhibiti rushwa, inaweza kutenda haki kwa Watanzania, haya yote tusingefika hapa, na haya yote yasingewezekana kupigiwa kelele kwa kiwango hiki.